Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa habari kuhusiana na urembo wake, lakini pia staili yake mpya ya mavazi. Hii ikiashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho anakimaanisha kwa mashabiki zake. Ameweza kupiga picha fulani hivi mnato pozi matata sana ambazo zimemfanya apendeze sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hataki masihara. Ameandika hivi: manifesting exactly the way I imagine it. Maana yake ni kwamba udhihirisho ndio anaoufikiria, au sio? Ndio kitu ambacho alichokuwa anakifikiria. Sasa bwana, ni kitu ambacho yeye anamaanisha kwamba udhihirisho kwamba yeye ni beauty, au sio? Na watu wameonekana kusema kwamba ameongeza kalio na vitu kama hivyo, shape na mambo mengineyo. Sasa ni kwamba anawajibu wale wabaya wake kwamba yeye hawezi kurudiana na Simba, lakini pia ni kwamba the way ambavyo anaonekana sasa hivi ni beautiful kweli kweli, na pia ni kama anashindana na Zari the Boss Lady. Sasa Tanasha tweet hapa akasema kwamba Queen umetisha sana. Mwingine sema Dela Boss Tanasha. Mwingine akasema kwamba keki. Mwingine akasema kwamba umetisha sana mama, umependeza, manifesting peace, au sio? Haya, mwingine akaja, mwingine akasema kwamba wanaona gere. Sasa bwana, kama ujuavyo hakuna kilicho kizuri kisikose kasoro, na siku zote mti wenye matunda unapigwa mawe. Mtu akipendeza yani kuna watu wengine wamekuwa wakiponda. Hata mtu ambaye anafanya vizuri siku zote lazima apate mpinzani, ni kawaida kwenye maisha ya kila siku. Sasa yeye Tanasha Donna Oketch, yeye anasema kwamba yeye udhihirisho ndio kitu ambacho anachokifikiria. Udhihirisho kwa wapi? Udhihirisho maana yake ni kwamba mkubali kwamba yeye ni mkali. Sasa basi ni kwamba mmoja akasema wanaona gere. Wanaona gere ni kwamba wanaona wivu Tanasha kuweza kupiga hatua kidogo, na mtu akisema kwamba ameonekana anajifanya mzuri, anajiona sana, maana yake tayari asha recognize kwamba ni mzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anawajibu Team Zari kwamba yeye yuko vizuri, na pia ndoto zake za kufika mbali kimuziki atafika, lakini pia uzuri wake ushamfikia Simba. Ushamfikia Simba, na pia Simba anafahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is beautiful na hakuna mengine zaidi ya hapo, au sio? Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba Tanasha hawezi kurudiana na Diamond kuhusiana na uzuri wake, kwamba yeye hana shepu, labda yupo hivi yupo hivi, wanasema kwamba alikuwa amekomaa na vitu kama hivyo, utani ulikuwa ni mwingi sana. Lakini yeye Tanasha Donna Oketch ana imani kabisa kwamba watu hawa nimewapita. Sasa mmoja akasema tuzalie mwingine wa pili, akimaanisha kwamba kama inawezekana Tanasha Donna Oketch atuzalie mtoto mwingine wa pili na Diamond Platnumz. Sasa kitu kama hichi kinamaanisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba inawezekana akarudi tena na Simba na pia wakaweza kuongeza mtoto wa pili kama ilivyokuwa kwa Zari. Zari ilikuwa ni hivi hivi, walianza taratibu, ingawa kuna wengine kwa wanawaponda na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaja kupata mashabiki wake ambao ndio hao wamesimama nao mpaka leo. Haya, mwingine akaja hapa akasema Tanasha na ligi zake. Yaani Tanasha na ligi zake. Ligi ni zipi? Ni ligi ni zile ambao watu ambao walikuwa wanasema kwamba hawezi kuwa na Diamond kwa sababu ana shape ndogo na vitu kama hivyo, ni kwamba anapambana nao vizuri. Mwesema thanks for body transformation. Yeah, yani kwa kuweza kubadilisha mwili wake. Na kama unakumbuka ni kwamba Tanasha anafanya sana mazoezi. Na yale mazoezi alishawahi kusema kwamba kipindi hiki nimenenepa, kwa inabidi nifanye mazoezi ili niweze kuweka mwili wangu safi. Mwingine anasema kwamba Tanasha nakupenda. Haya. Mwingine akaja hapa akaweka comment yake ya moto. Mwingine akaja hapa kunyoosha mikono kusema fanya kama unainama kidogo Tanasha, au sio? Haya. Mwingine akaja hapa kuzungumza na kusema kwamba you are lucky cutie, you inspire me a lot, nakupenda, kwamba uzuri wako unani inspire. Huyu ni mdada mwingine anasema kwamba uzuri wa Tanasha unamuinspire. Mwingine akasema kwamba Girlfriend wa Simba, Tanasha Big Sis. Mwingine akasema our beautiful young girl, kwamba msichana wetu mrembo mdogo, yani msichana wetu mdogo mzuri. Maana yake ni kwamba yeye sio ni tofauti na Zari, kwa sababu Zari umri wake na Tanasha, Zari ni mkubwa kiumri tofauti na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo anasema kwamba ni msichana mdogo lakini pia ni mrembo. Haya, mwingine sema ile Diamond basi tu. Yani hapa ni kama analalamika, kwa nini umemwacha Tanasha Donna Oketch? Ila basi tu haina shida. Mwingine sema tako dada liko wapi? Na sio, yani akizungumzia kwamba ile shape yake iko wapi. Mwingine sema mbona tuchanganya tena jamani, tako liko wapi? Lile mimi nataka nikaoge. Haya. Haya. Mwingine akasema kwamba I'm looking for your number, kwamba yuko hapa anatafuta namba ya Tanasha. Anyway, mwingine sema hivi najiuliza kwa nini Diamond alimwacha huyu kiumbe? Hana wowowo. Yani kwa nini alimwacha huyu kiumbe? Amesema mimi pia najiuliza kama we msichana mrembo mdogo kamzaa na sifa zote za kutembea naye akajivuna, kweli nina mrembo wa kusifiwa na kila mtu. Diamond unakwama wapi? Yani Diamond unakwama wapi? Kwa hiyo Diamond kukwama kwake ni kwamba anapagawa na mama Tiffah, nazungumzia Zari, na pia anamwacha Tanasha Donna. Mwingine akisema mama nje, eti ni kweli umefanya haya upasuaji, haya upasuaji wa kuongeza hips na vitu vingine. Akasema kwani Tanasha utu tutako umetutoa wapi? Maana nauliza umezidi kuwa mrembo kuliko hata Zari. Huyu shabiki ameongea, ameandika hivyo. Haya, mwingine akasema kwamba looking beautiful, Mama NJ always beautiful. Yani Mama NJ always beautiful. Haya, mwingine akasema ala, kwani ushapata bai mwingine? Simba alishindwa na mali safi from Kenya. Kwamba yeye ameshapata mtu mwingine, maana mali safi hapa. Tanasha ni mali safi. Haya, mwingine akasema Kenyan girl. Mwingine anasema kwamba Tanasha T dollars ni dada wa mapesa. Haya, huyu anaitwa Shapaman. Amesema T dollars, alafu Tanasha akamjibu man like sharp, au sio? Like sharps, au sio? Kwa ndo kitu ambacho alikuwa anakiandika Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa wengi wamekuwa wakiulizia ni lini ambapo Diamond atakumbuka kwamba Tanasha ni mzuri, lakini pia mwingine anasema kwamba ni mzuri, lakini kingine mwingine akasema kwamba nahisi umepata vitako, mbona tutakoma na kutufula. Maanake wengine anasema kwamba shape yake ni kama anawatesa watu wengine, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba Caribbean girl, au sio? Ni kama aina ya Caribbean girl. Haya, mwingine sema keep winning Mama Donna, Mama Tanasha Donna. Anyway, sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako na pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.